Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, nikukaribisha tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, mambo ni mengi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani ili usipitwe na taarifa zote za kuhusu usajili kuelekea dirisha dogo la usajili ambao unatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 siku ya Jumapili na kufungwa Januari 15. Hivyo tuna habari nyingi nyingi sana kuhusu masuala ya kiusajili, nani katoka, nani kaingia na nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Unachotakiwa kufanya ni kugusa tu neno subscribe. Ukishagusa neno subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo sadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo fanya hivyo, gusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula na sisi habari zote ambazo tutakudondoshea humu ndani kuhusiana na tetesi za kiusajili, nani kasajiliwa, nani kaachwa, bali kila habari basi utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Cha kufanya ni kugusa tu neno subscribe na unakaa mkao wa kula wa kupokea taarifa zote, hususan masuala ya kiusajili. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wao bado wapo sokoni bwana, kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo Simba wapo katika harakati kuhakikisha kwamba wanasaka nyota ambao watakwenda kuwasaidia katika michuano mbalimbali, hususan michuano ya kimataifa na ligi kuu ya NBC. Kumbuka matarajio ya kocha ni kuongeza nyota wengine takribani wanne hivi ndani ya kikosi hicho kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho na upande wa ligi kuu ya NBC. Pia Simba kwa sasa wamepiga kambi pale nchini Algeria. Inasemekana kuna vifaa viwili tayari vimesha dondosha wino kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini majina bado hatujayapata kiurahisi, lakini tayari nyota hao wamesha saini kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni nyota inasemekana ni nyota hatari sana kutoka katika taifa la Nigeria ambao watakuja kuungana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Miongoni mwa nyota ambao pia nao wanatazamiwa kutua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Ibrahim Seki kutoka katika klabu ya Gorée kule nchini Senegal. Huyu ni Msenegali, ni miongoni mwa nyota ambao wanapigiwa upatu mkubwa, kijana ambaye ana umri wa miaka 22 tu, ambaye anapigiwa upatu ama ana nafasi kubwa sana ya kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba mpaka sasa tayari wameshakamilisha saini za nyota wawili wa kigeni kutoka nchini Nigeria ambao tayari wameshamwaga wino, wanasubiria tu dirisha la usajili kufunguliwa basi waweze kuvaa rasmi uzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota hao inasemekana ni nafasi ya ushambuliaji, yani nafasi ya ushambuliaji na namba 9 pamoja na kiungo mshambuliaji yani namba 10. Wote hawa kutoka katika taifa la Nigeria na tayari wameshamwaga wino ndani ya klabu hiyo Ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili. Basi hii ni miongoni mwa nyota ambao wamekamilisha sajili zao ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kilichobaki tu ni utambulisho wao kuhakikisha kwamba wanaanza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba rasmi. Haya ni matakwa ya kocha Fadlu Davids kuongeza nyota wengine wapatao wanne ndani ya klabu hiyo, na tayari nyota hao kama nilivyokuambia hapo awali, tayari nyota wawili wa kigeni wamesha saini ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili. Bana, kama huja subscribe ni kugusa tu neno subscribe kwa sasa, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote za kiusajili kwa ajili ya dirisha dogo la usajili. Kwa sasa mambo yamepamba moto, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, basi gusa tu neno subscribe, kila kitu kitakujia mbashara moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo nilikuletea tips kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kukamilisha saini ya nyota wawili wa kigeni ambao watakwenda kuwatambulisha katika dirisha dogo la usajili, na nyota hao wanatoka katika taifa la Nigeria. Hivyo baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwa kugusa tu notification. Kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification, na taarifa zote za usajili katika timu zote za hapa Tanzania ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC, basi utakujia moja kwa moja kupitia chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Gusa tu neno subscribe, alafu unakaa kwa kutulia na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi ya the notification. Leo tulikuletea tips kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kukamilisha nyota wawili wa kimataifa ambao watakwenda kuwatumia katika dirisha dogo la usajili ikifunguliwa Disemba 15, ambao wanacheza nafasi ya ushambuliaji yani namba 9 pamoja na kiungo mshambuliaji yani namba 10. Baki na sisi kwa habari zote ama update zote, hususan masuala ya kiusajili.